Ile amana yake au kauli yake kwa ubinti, alimwambia bwana, mimi ukimaliza kusoma nitakuoa. Hajaangalia kuna mapungufu gani, hajaangalia kuna nini, alichosema mimi nitakuoa. Na leo ametekeleza amri yake. Lakini mengi ya ubinti tunayajua, naomba tunyamaze kimya kwa sababu leo yupo katika fumbate. Lakini tunajua maisha namna gani pesa alizokuwa anatuma na zilivyokuwa zinaliwa. DMK ndugu yangu, wanaume ni kukanyaga twende. Wanasema usiangalie vitu vya nyuma vina nini, tazama mbele. Binti tumekaa naye kwa sababu alipokuwa anasoma elimu ya juu tunajua, na vijana walikuwa wanatafuna hela DMK tunawajua. Kwa hiyo mimi DMK niseme ni mfano wa wanaume ambao wako hai. Yaani mfano wa mwanaume ambaye hataki kusikia maneno ya watu, anashikamana na maisha yake. Kwa hiyo kaamua kushikamana na maisha yake, na mimi nikaamua kuja hapa kumsupport. Nimetoa mchango mkubwa, hela zangu watakuwa wametafuna sana hawa. Sasa ndani nikukute vitu vya ajabu huko. Picha kidogo zinaakisi, ngoja tukamwangalie. Picha kidogo anajivutavuta
Lakini Mwijaku unaonekana kama unajua vitu vingi sana.
sana sana. Mimi napenda kufuatilia maisha ya watu, ndio sehemu yangu. Mungu sijajua kwa nini nimejikuta nafuatilia, kwa sababu nimemfuatilia hata shemeji, si vibaya japo ana michirizi.
Umeiona hiyo pia?
Yuko vizuri lakini kapendeza.
Upande gani wa mwili mchirizi yake?
Nisimharibie ndoa yake. DMK ametulia na mkewe. Sasa ndugu yangu umeoa, mtoto mpeleke Ulaya huyu, mtoe fukofuko la huku. Mtoto kaondoka na sapu kama mbili, kalipambana, alikeli alikeli alikeli. Leo amefutua na amegraduate. Hongera. Ngoja tukaangalie ndani, bwana harusi kapendeza, amenizidi.
Sawa. Ukisema Ulaya unamaanisha nini? Maana tunafahamu DMK anaishi Marekani.
Sasa ndio maana nasema mtoto ampeleke mbele sasa kule akakae nayo.
Ah, yani ndio ulimaanisha Ulaya, ulimaanisha Marekani?
Akaishi kule mtoto atoe ukofukofu kwa mtoto, unajua kwa maisha alivyo.
Ehe.
Au huyu binti maisha yao alivyo.
Lakini Ulaya na Marekani ni sehemu mbili tofauti.
Si ndio? Ndio maana nakwambia huyu binti unajua maisha yake ya huku. Maisha yao ni pangu pakavu.
Majitu ya maji.
Kwa hiyo hapa kama amekuwa mwokozi sasa huyu. Kwa hiyo ampeleke kule ng'ambo, arudi asaidie ndugu zake huku. Naye sio anambanabana tu. Huyu mtoto ana mashangazi, ana wajomba na nani wanatakiwa kusaidiwa. DMK ukimwona hivi ana hela lakini ni bakhili kutoa. Anavyojionyesha hivi unaweza ukajua DMK ana hela nyingi lakini ni mtu ambaye bado anajikongoja, hana hela kivile.
Yes, na DMK amekuwa akifanya kazi kubwa sana kutangaza Bongo Flava.
Kufanya kazi sio tatizo. Anafanya kazi na wasanii gani?
Diamond Platnumz
Of course mwingine.
hawapo kibao, Alikiba.
Sasa wewe uliposema anafanya kazi, anategemea anafanya kazi na wasanii gani? Unafikiri kwa nini DMK hakui? Kwa sababu namna wasanii wanaochagua kufanya nao kazi.
Alikiba.
Alikiba ni mara moja tu alifanya naye kazi.
Na sasa hivi Alikiba anatua Marekani, DMK anahusika.
Ndio yeye ndio ameanza sasa hivi kufungua ili aende kufika mbele. Mwanzo alikuwa anang'ania wasanii wana copy copy nyimbo, ndio maana mwana alikuwa haendi mbali. DMK ukimtoa hapa East Africa nani anamjua? Au wewe shuka hapo chini sema naenda kwa DMK, nani anamjua? Mnyonge mnyonge bado anajipapata. Bado umaarufu anajipambana, anajikunya. Sio vibaya ajipambane pambane. Na hivi kaoa anaweza akatumia upepo wa mwanamke.
Umeongelea issue ya kukopi nyimbo na leo kitu ambacho kinaongelea
Sasa swala la copy nyimbo si nilisema toka jana. Na sio siri, muda wote album pia EP nzima itashushwa. Sasa nimesikia kuna wengine wanalalamika wametumia midundo yao mule.
wakina nani hao?
Yupo mmoja Mmalawi, hujamsikia? Vipi? Mmalawi ipo mdundo wake kwenye beat la Bwana Mbosso na Ruby ule. Kalalamika mdundo wa kwangu na anatimiliki. Kwa hiyo kutegemea kushushwa muda wote ni jambo la kawaida. Wewe ni waandishi na washaketi. Hiyo ni story. Story ingekuwa nyimbo zimekaa miezi miwili ndio ingekuwa ni story. Kushushwa jambo la kawaida. Saizi wapo wanamwandikia, wameomba invoice yule bwana wamlipe hela wairudishe nyimbo. Yule bwana kadai hela, saizi wanajikusanya wamlipe hela. Ni jambo la kawaida hilo.
Amedai kama kiasi gani?
Hiyo hela sijui, lakini nimeona email, nimeona proposal na proforma invoice wametuma ili tuache muende na ubiti, mpandishe, mrudishe YouTube, tupeni hela hii hapa. Simple and clear. MK mnauza mambo ya EP ya nini hiyo?
Huyu pia naye amesupport.
Swala la muziki ana support bwana huyu, huyu kwa tafuta hamna muziki support kitu gani?
Amesupport.
Anatafuta hela anajikongoja bwana.
Okay.
Mnataka kusupport, unajua kusupport. Tunao support sisi hapa wadau wa muziki.
Ndio tunataka tusikie.
Huyu anawafuata wasanii washakuwa wakubwa na anaenda kuwapeleka kwenye show nje, ana support nini? Wewe sema anapapatika papatika na anatafuta riski.
Okay. Na imepatikana.
Kapata riski kamua binti huyu.
Vipi lakini unavyosikia EP ya Mbosso? Kwenye 10 unampa ngapi?
Mbosso alichoharibu kuwashirikisha watu ambao wana maharamia. Albamu yake EP yake ilikuwa nzuri, ubaya kuwashirikisha maharamia. Asingomweka mule Mwambino. Angefika mbali. Wewe sasa hivi albamu ina nini, EP na mkosi, mara nyimbo inashushwa, mara nyingine inarudishwa. Mambo gani? Wengine wa Malawi wameshaanza kuclaim mdundo wao, na ni mdundo ni mali ya producer. Unajua kama mdundo ni mali ya producer?
Nafahamu hiyo.
Sasa ndio Malawi analalamika mdundo wake umetumika, wameongeza vinanda tu.
No.
Mdogo wako Anjella vipi? Maana tayari sasa hivi.
Na nimetangaza rasmi nitamchukua, nitampangia nyumba na nitampa gari moja. Mke wangu amekubali kutoa gari moja, nitampa crown yangu ile.
Okay, ile ambayo alikuwa anatumia nasikia imerudishwa na hata nyumba pia.
Hata kama ikirudisha ni sehemu ya biashara. Mimi nasubiri release letter wampe. Natangaza rasmi waandishi wa habari, nitamchukua Anjella, hawezi kunishinda. Matibabu, malazi, hela studio, hawezi kunishinda. Niko na mwanamke ana pesa yule.
Ah.
Of course mke wangu atawekeza kwake.
Kwa nini Anjella na wakati kulikuwa kuna Chidi, kuna Kili?
Sasa mke wangu anampenda Anjella, nitamuingilia mimi? Nitaenda kumwambia mpende mtu fulani? Hilo utafanya kosa. Yeye mke wangu kanambia tufanye ufanyavyo tumsaidie Anjella afike kimataifa. Mimi ni kutekelezaji tu.
Hilo jambo utaliweza kweli Mwijaku?
Kwa nini siliweze? Wewe.
Kashindwa star mkubwa Tanzania.
Wewe. She, mimi ni Mwijaku, nimeishi THT. Yule pale muulizeni Rehema Visual Lab. THT nimewashika wasanii wangapi? Hao kina Barnaba mnaona wakubwa wamepita kwenye mikono yangu THT. Nyi vipi nyie? Mbona tunachukulia na poa?
Tukishamchukua
Okay.
Mimi nimepitia THT, nimeishi THT, nilikuwa boss wa mziki THT.
tunaanzaje?
Muulize Rehema Visual Lab huyu hapa. Muulize mimi ni nani THT.
Kwa sasa hivi haupo tena.
Head of Academy THT. Nimekuwa zaidi saizi.
Sasa hapo
Head of Academy THT.
si kama unaichukua vita na Harmonize sasa Mwijaku.
Nitashindwa msanii mmoja? Hapana, mimi nataka nimsaidie mtoto nimfikishe mbele na yule mwaka huu lazima achukue tuzo za KTM zile.
Haujajaribu labda kumcheki Harmonize kumwambia vipi sasa ndugu ya mwache.
Hapana, sasa hivi anapambana, unajua hela naye hana.
Okay, ana hela.
Anapambana sasa hivi.
Ni hatari.
Rema, unanipeleka wapi? Nikakae wapi?